Anafinya ngere tena Mpanzu kwa Mpanzu anaiacha kwa Neo Maema ndani ya box, Maema anakwenda Maema anadhibitiwa kwa uzuri kabisa kwa James Akamiko. Akamiko James ana switch upande kwake tena kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda. Mwaikenda anajaribu kuigusa mara tena kwa Sopo, anawekwa chini. Hey. Na kadi inatoka kwa Rushine Stanley Derrick. Anapewa kadi manjano Rushine Derrick. Lakini yeye yuko chini na mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea. Mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba. Katika zile dakika 6 za nyongeza, 2 zimekata, zimebaki dakika 4. Zimesalia dakika 4 shughuli hii iweze kumalizika. Amezawadiwa kadi ya manjano Rushine Stanley Derrick. Sikiliza mpira huwa adhabu anakwenda kupiga James Akamiko Jakabola. Anaambia ucheze mpira, ni mwendo wa kugombaniana tu. Wenyewe wanasema ni mwendo wa kugombania. Yuko chini Ismail Olivia Ture. David Kameta Duchu anamwambia nyanyuka mzazi. Hawa ni Azam. Sikiliza follow hii. Dakika ni 93. Unaanzisha mpira kwa uzuri kabisa kwa kitendo kwa Pascal Msindo, anajaribu kuitupa ndani. Inaingizwa Majaro, ndosho mpira katika tali. Bado tena kwa haya. Aruki bila tena kwa Kamanga Ngita na Luka Fede Luka mtu chini. Mwamuzi anasema ni offside. Hey. Refa, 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 refa huyo, refa, refa huyo, refa, refa huyo. Refa, refa. Mwamuzi anasema ni offside. Alichezewa madhambi. Mwamuzi anasema offside. Hakukuwa na offside yoyote. Alichezewa madhambi Yesu ni Fuentes Mendoza, na bila shaka ilipaswa kuwa mkwaju wa penalty. Hakukuwa na offside yoyote, lakini mwamuzi nambari 1 anasema ni offside. Benchi la ufundi la Azam wamenyanyuka, anaambia refa, baba tatuua. Dakika ni 94. Dakika ni 94. Yuko chini mlinda mlango wa Simba Jibril Tanja Kasari Jibo. Kule jukwani namuona Faisal Salum baada ya kupewa kadi nyekundu akaenda akaoga kabisa akapendeza, yuko juu kabisa kule akifuatilia burudani. Yuko juu kabisa kule akifuatilia burudani. Katika zile dakika 6, maana zimesalia dakika 2 pekee, lakini mwamuzi amestopisha dakika kwa sababu yuko chini mlinda mlango Tanja Kasari Jibo. Yuko chini Tanja Kasari Jibo. Kama mechi ikimalizika hivi, maana yake Simba watakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Kule jukwani pia namuona Hashimu Ibwe, afisa habari na msemaji wa Azam, jicho limemtoka mithili ya ndubwi. Lakini pia vile vile makamu wa rais wa Azam FC Abdul Karim Nurdin Amin Popati akiwa ametulia tu, haelewi hichi ambacho anakiona, anaona mauzauza na udagaa udagaa tu. Kocha wa Simba Sports Club Steve Barker anaambia wachezaji wake, endeleeni kumwaga unyunyu, endeleeni kumwaga ulumbi ulumbi. Na taa zimeanza kuwashwa katika uwanja wa Gombani, kiashiria kwamba ni kiza kinene. Anakwenda kupiga ule mpira Elie Mpanzu Kibisawala, ni Ismail Olivia Ture. Ismail Olivia Ture anainua mpira juu juu kabisa kwa anasema tugombanie. Anaparasa kwa Kotosi, anaukimbilia mlinda mlango Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula yuko na mpira. Ilo mpira moja mrefu kabisa kwa Aishi. Anasema tucheze tu, hakuna jinsi. Wanaiwai tena ule mpira Simba Sports Club. Simba wanataka kuongeza mtaji wa goli, Azam wanataka kusawazisha. Kivumbi kipo, yanafanyika madhambi. Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba na anapigwa follow kuelekea katika lango moja kwa moja la Azam FC. Alicheza madhambi Jean-Jacques Kamanga Ngita. Alicheza madhambi Jean-Jacques Kamanga Ngita. Zile dakika 6 za mwamuzi zimeshakata. Zile dakika 6 za mwamuzi zimeshakata.
Kinachosubiriwa ni kipenga tu cha mwamuzi